Najua unajua kwamba Global TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata kila unachokistahili, ikiwa habari, matukio, exclusive interviews za kijanja ambazo hauwezi kuzipata kwingine popote. Ni kutokea Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam, nipo ndani ya studio kali kubwa ya kisasa, lakini pia pembeni yangu hapa ni Mkali Kilonzo ambaye huyu ni mpiga gita maarufu kabisa kutokea kule Malaika Music Band ya Christian Bella, lakini sasa hivi pia ameamua kuanzisha production yake mwenyewe, Studio SJ Production. Tunapiga naye story mbili tatu, lakini kwanza nikukumbushe mimi ni Kelvin Shah. Usahau pia kuanza kwa kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na matukio kama haya pamoja na mengine mengi zaidi. Kilonzo, mambo vipi?
Poa kaka.
Salama sana, nikupe pongezi kwanza, naona mambo sio mabaya.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana.
Tuzungumzie kwanza kabisa kutokea kule Malaika Music Band ambapo tumekuzoea sasa hivi na kuona upo mwenyewe independent. Hii imekuwaje?
Ya, ni kwamba Malaika Music Band bado nipo kwa Bella, lakini niliamua kufungua ofisi yangu, kufungua studio yangu ya kisasa ambayo vitu vyote ni vipya na vya kisasa. Ya.
Yeah, wakati naingia nimepita nasikia huku kwa mgeni, huku kwa nini, huku hivi mpaka tunafika studio humu ndani. Hebu tupe kidogo mchanganuo kwamba studio ya kisasa unamaanisha nini unapozungumzia studio ya kisasa?
Ya, ni kwamba tumefungua studio ya kisasa inaitwa SJ Production. Ni kwamba tunadili na audio, video, training, vocal, kutrain wanamuziki. Ya, na tuna nafasi pia ya kuweza kuwahifadhi wale wanamuziki ambao labda kwaya au band ambayo inatoka mikoani ikija hapa Dar es Salaam labda haina sehemu ya kukaa, sisi tuna eneo kubwa tu wanaweza kukaa na wakamaliza production yao na wakaondoka.
Ngoja kwanza, audio production, video production, alafu training. Hapo kwenye training kidogo labda utupe mwanga zaidi kidogo, inakuwaje?
Yani kwamba tuna train wasanii ambao labda hawajui kuimba, tunawafundisha jinsi ya kuimba, jinsi ya kutunga nyimbo, melody na jinsi gani utunge nyimbo ambayo inaweza ikawa na mvuto. Ya, kitu kama.
Kwa hiyo ni kama darasa fulani hivi ambapo mtu hata kama hajawahi kuimba sehemu yote anaweza akaja akaanzia hapa mwisho siku mpaka akakua.
Ya, ni kwamba kama mtu hajawahi kuimba sehemu yoyote anaweza akaja hapa akaanziwa darasa na akakua na akafanyiwa promo ya kutosha. Nimeshukuru Mungu kwa sababu sisi SJ Production ni kampuni kubwa. Ni kampuni kubwa ambayo sisi mastering ya nyimbo zote ambazo tutakuwa tunafanya hapa, kazi zote mastering tunaifanyia USA.
USA. Kwanza kabisa tupate maana ya SJ Production kwanza, alafu tuje kama kuna connection na hiyo USA.
SJ Production ni mabosi ambao wafadhili ambao wanaishi USA, ambaye ni S hiyo ni Jolie, ni jina la Kifaransa. Hiyo S ni L, sorry. Hiyo S.
Ngoja kwanza turudi tuendelee vizuri. Hiyo S
Hiyo S ni Songolo na hiyo J ni Jolie.
S ni Songoro, J ni Jolie.
Yeah.
Au ni raia wa nchi gani?
Hao ni wa Marekani.
Wote wa Marekani. Yeah. Bana, pongezi na big up sana kwa sababu kutafuta ufadhili mpaka huko hivi ni hatua moja kubwa sana, unastahili pongezi.
Asante sana. Hao ndo maana ndo mataita, ndo wafadhili wetu. Na mimi ndo kama director hapa. Tupo wawili, tupo mimi na rafiki yangu, ndugu yangu, naye ni mwalimu wa kwaya, wa vocal, anaitwa Shabani. Yeye ndo ambaye tutakayeshirikiana naye hapa kwa sababu kampuni ni kubwa, ni lazima tuweze kushirikiana, maana tupo sisi wawili ndo wakurugenzi, wasimamizi kwa hapa, lakini wafadhili wetu wapo USA. Na ndio maana nikasema kazi zote ambazo zitafanyiwa hapa ni kwamba mastering itakuwa ni USA.
So idea ya kuanzisha studio ya SJ Production ilikuwa ni ya kwako au ilikuwa ni idea ya nani?
Ya, my idea ni kwamba ni unajua sisi ni wanamuziki. Kwa hiyo mimi na jamaa ndo tulikuwa na idea ya kufanya studio. Tukapata support kutoka USA, ndugu zetu hao Songolo na mke wake anaitwa Jolie, Big Boss, hao ndo wakatuunga mkono wakasema haina shida. Ndio maana unaona kila kitu hapa ni mpya. Ni zaidi ya milioni 40 yani ukichukua production, chukua labda Audio na makamera, maana tunatumia kamera za kisasa, sio za kuungaunga sijui mara hivi. Vitu vyote ni vipya na kamera ni mpya nzuri, kila kitu ni kipya kama jinsi ulivyoviona hapa. Na leo ndo tumeamua kuzindua na kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo tunawakaribisha wasanii wote wa kila aina, Bongo Flava, rumba, bendi, kwaya, mtu binafsi, yani muziki wote. Sisi.
Ya, kwako mtazamaji anaposema leo nikwambie kwamba anaimaanisha na anaizungumzia tarehe 29 ya mwezi Mei mwaka huu 2017. Turudi idea, baada ya kupata idea na kuwapata wafadhili, ilikuwa kuwaje mpaka unawapata wafadhili hao wa SJ Production?
Okay. Hawa wafadhili wa SJ Production ni ndugu zangu mimi ambao wanaishi USA. Kwa sababu mimi na ndugu wengi wanaishi Ulaya. Nafikiri mwenyewe unajua kama Madam Londo Dunia yupo Canada. Na Madam Londo Dunia naye yumo kwenye hii project. Yaani wapo watu watatu. Yupo Jolie, yupo Songolo ambaye ni mke na mme, na yupo Madam Loondo Dunia. Ya, hao watatu ndo mataita ambao waliweza kuwezesha hiyo, wakachia mpunga kama milioni 70 hivi kwa ajili ya project hii hapa.
Sawa sawa. Wakati tunaingia tukumbushe kidogo, yani hizi kusikia sijui huku kuna master, huku kuna vyumba sijui vya nini nini, tukiachilia mbali chumba cha training na vile vingine. Hivi hizi master na hizo room zingine ni kwa ajili gani?
Ya, hizo room zingine ni kwa ajili ya wageni. Ndio maana nikasema sisi tutakuwa tunawaweka wasanii, kama mfano msanii akitoka mikoani, maana wasanii wengi wanashindwa kuja hapa Dar es Salaam kufanya kazi kulingana na hawana sehemu ya kulala, labda sehemu ya kufikia. Sasa tukabuni kitu hicho, kwa nini msanii akija hapa tusimpe nafasi ya kulala? Anakuja analala hapa, anafanya kazi zake vizuri, akimaliza anachapa lapa.
Yeah. Nilivyoingia booth kule niliona mic fulani ambayo sijawahi kuiona. Unajua nimetembea tembea baadhi ya studio nyingi. Hasa kidogo utuambie ile mic na hata ikiwezekana gharama yake hivi tuweze kuelewa, na aina pia ya kamera ulizonazo, kwa sababu hapa naona vifaa vikali vikali, maki nini hivyo.
Ya ni kwamba kama jinsi nilivyoongea ni kwamba vitu tunavyotumia ni vya kisasa zaidi na ambavyo ni vya quality hali ya juu. Sio kwamba anasema ili nijisifia, lakini nakwambia mwenyewe umeviona.
Nimeiona ndo maana yake nikauliza kwanza.
Tuna mic ambayo inatumia booster. Hiyo mic ni kali kishenzi. Tuna kamera ambayo tunatumia Black Magic. Zipo kamera tatu. Zipo na kamera hizi zingine hizi ambazo wanaziita nini hizi? Hizi Mark 5 na Mark 6 zipo. Tuna drone mpya za kisasa, tuna drone 4.
Tuzungumzie sasa studio itakuwa ina rekodi na kufanya muziki wa aina gani?
Ya studio hii haichagui muziki, inafanya muziki wa aina yote. Halafu pia tuna maproducer ambao ni wazuri, maprofessional. Kwa hiyo tunafanya muziki wa aina zote.
Yeah, swala la upande wa audio production na video production kama ulivyozungumza, audio ni master inaenda kufanyikia US, video production utakuwa unafanya video production ya nyimbo tu au utakuwa unafanya video production pia ya kazi zingine za sanaa?
Yaani kazi zote, hata kama mtu akiwa na labda akafanya video labda wamemripulia, sisi akija hapa tunaifanyia vizuri, na kabla kumpa video yake lazima tuipeleke USA kwa ajili ya mastering, kuikagua, kuisafisha, afu ndo tunampa kazi yake.
Kwa hiyo mastering ya kazi zote, audio pamoja na video U.S.A.
Na video, yeah, tutafanyia USA. Maana USA ndo makao makuu, na kule USA kuna, sio kwamba yani USA kuna ofisi ambayo ni kubwa ambayo ipo pale kwa ajili ya mastering ya kazi zote ambazo zinatoka hapa SJ kwenda huko USA. Kama jinsi nilivyoongea kwa wafadhili wetu sisi wapo Marekani, ni mtu na mke wake, kuna Songolo na mke wake anaitwa Jolie, wanaishi Marekani, na Madam Loondo Dunia yeye yupo Canada, ndio ameshirikiana kufanya vitu kama hivi. Lakini mastering ipo Marekani.
Sawa sawa.
Ofisi ya mastering ipo USA.
USA. Umeshafanya mchakato au namna yoyote ya kumtafuta msanii ambaye kazi yake ya kwanza kutokea SJ Production ataifanyia hapa pengine?
Ya wasanii ni wengi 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 sana ambao wanataka tufanye kazi. Kwa hiyo tupo kwenye mchujo. Nafikiri mwenyewe umeona wasanii ni wengi, mwenyewe umeona nje ni wengi na wengine wameshaondoka.
Tupo kwenye mchujo, tutachukua wasanii kama wawili ambao watakuwa chini ya SJ Production. Tutawafanyia promo ya kutosha na nafikiri utasikia muda sio mrefu, utasikia vitu vizuri tu.
Na kuna harakati zozote ambazo zimefanyika za kumpata msanii pengine mkubwa ambaye atakuja kufanya au bado wenyewe hawajaomba?
Ya, wasanii wakubwa watakuja kama Christina Shusho atakuja, kama Upendo Nkone atakuja. Ya, watakuja wengi tu.
Nilikuwa nasikia sikia vocal fulani hapa hivi pia, na hisi wengine washaanza kurekodi kitu kama hicho.
Hii ni mimi mwenyewe tu nilikuwa na, unajua mwenyewe ni mwimbaji afu pia ni mwalimu wa music. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutest tu vitu kama hivi.
Sawa sawa. Kutokana na investment ambayo umeiweka, nini mategemeo yako?
I say na mategemeo makubwa mno.
Sawa sawa. Tuzungumzie gharama sasa. Unajua Watanzania, Waafrika, hata mtu yeyote yule ambaye anaangalia uchumi, anataka kukua au kutengeneza kitu fulani, lazima anajua huyu mtu kainvest kiasi hiki, nikienda pale basi niwe na kiasi fulani mfukoni au kuanzia kiasi fulani.
Sisi bei zetu sio kubwa kivile. Sio kubwa, lakini tumewapa privilege tumewapa advantage kwa kwaya. Kwa ajili unajua sisi tumeokoka. Kama mimi nimeokoka, ni mwalimu pia wa music pale Calvary Tabernacle Church, katika kanisa langu kabisa la babangu kabisa wa kiroho Bishop Samuel Moma, mzee wa moto, nampenda vibaya mno. Ya, kwa hiyo tumeokoka. Kwa hiyo kwa kwaya waimbaji wa gospel kutakuwa na punguzo kwa waimbaji wa gospel tofauti na waimbaji wengine.
Yeah. Waimbaji wengine wapi? Waimbaji wa gospel kutakuwa na punguzo kama asilimia ngapi?
Itategemea tutakapopanga bei ndo tutajua, tuangalie tunaweza tukawasaidia vipi.
Lakini ungetuambia kwamba maximum labda haiwezi kuvuka kiwango fulani, au itategemea na msanii ambaye anakuja.
Hapana, bei itakuwepo pale, lakini kwa kwaya nyimbo moja tutafanya kwa 200,000. Lakini kama endapo watarekodi album tutapunguza. Lakini kama ikija kwa single moja ni 200,000. Lakini kwa hizi zingine labda bendi na nyimbo zingine zingine za mambo fulani fulani ni 300,000 wimbo moja.
Kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV ambaye kashaangalia, kashajua studio inafanya nini, kashajua mpaka gharama, sasa hivi anahitaji kuja kufanya kazi SJ Production, anafikaje au anakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, sisi tupo Kimara Mwisho. Ukifika Kimara Mwisho pale unaweza ukachukua bodaboda tu ambaye akupeleke sehemu inaitwa Maduka Matatu, Kingongo Maduka Matatu. Ukifika hapo hapo tu tupo maeneo hayo hapo. Ukifika Kimara Mwisho tuwasiliane kwenye namba za simu. Namba yangu ya simu mimi ni 0714 012328. Utanipata mimi moja kwa moja.
Ya, kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Ya, ukiingia kwenye Facebook tunatumia SJ Production, SJ Studio, utapata mambo yetu yote. Lakini mimi natumia Joel Kilonzo, utanipata. Email natumia Gmail, joelkilokilo@gmail.com.
Joel Kilukilo au Kilo Kilo? Hebu kidogo.
Kilo kilo, joelkilokilo@gmail.com. Utanipata moja kwa moja.
Neno la mwisho kwa fans na mashabiki pamoja na watu wote ambao wana mawazo au watapata mawazo ya kuja kufanya kazi SJ Production.
Ya, ni kwamba tunawakaribisha sana. Studio yetu ni kubwa na ni nzuri ya kisasa na tunafanya kazi ambazo ni nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha, wakija watapata kazi zao kwa kiwango cha juu zaidi.
SJ Production.
Go.
SJ, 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 kwa audio bora SJ, kwa video bora SJ, SJ,
SJ, oh, SJ,
SJ, SJ,
oh, kwa audio bora,
SJ, kwa audio bora SJ, kwa video Bora SJ, SJ, SJ Production kwa video bora Tanzania.
kwa video bora,
Muziki mzuri.
Nambari 1.
Kwa audio bora na video bora SJ Production. Tulishazungumza na mkurugenzi wa kwanza hapa hivi, pia kuna wasanii, lakini huyu naye kulia kwangu naye ni mkurugenzi. Tupate jina alafu tujue mawili matatu pia.
Yeah, naitwa John Shabani. Ni mwalimu wa muziki wa Injili Afrika Mashariki, sio Afrika tu. Naomba mtoto kidogo chukua tuzo ile pale mara moja ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumesaidia waimbaji wengi Tanzania, tumesaidia waimbaji wengi Kenya, tumesaidia waimbaji wengi Congo, DRC. Lakini sasa tuko hapa kwa sababu tumeamua kuleta mapinduzi kwenye muziki wa huu wa gospel, lakini hata na secular, kwa sababu tuna wasanii wengi wanakuja hapa na tunawafanyia masuala ya vocal training.
Lakini pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa SJ Production.
Yeah, kabisa.
Hilo lipoje?
Hilo ni kwamba tumeungana na ndugu yangu kama unavyofahamu, mwanamuziki maarufu Tanzania na Afrika, na mimi tukaamua tutengeneze kitu kimoja, lakini kwa ufadhili wa familia moja ambayo iko Marekani. Kwa hiyo tumeamua kuleta mageuzi. Tumeanzia na SJ Home, lakini baadaye tutahamia kwenye studio kubwa ambayo tutakuwa nayo baada ya muda mfupi sana.
Ya, ukiwa kama mwalimu, malengo yako na vile ambavyo umevipanga, una kipi cha kumhakikishia mteja, nikiwa na maana ya msanii?
Yaani lengo kwanza ni kumsaidia msanii wa Kitanzania aweze kuimba kwenye standard, kwenye kiwango cha kimataifa. Kama unavyojua Tanzania, ukigugo hata kwenye mtandao ukiuliza, ukigugo mwalimu wa muziki wa Injili au mwalimu wa muziki Tanzania au Afrika Mashariki, jina langu utalikuta hapo, kwa sababu tumesaidia waimbaji wengi, lakini tukaona kwa nini tu tunasaidia waimbaji majumbani kwao au kwenye makanisa yao au kwenye vikundi vyao. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza kitu kimoja ambacho kitakuwa ni studio, ni audio, kitakuwa ni video production, lakini kitakuwa ni vocal coaching na music. Kwa hiyo tumeamua kufanya kitu kimoja. Mwenzangu yeye amebezi sana kwenye music, mimi nimeenda mbali zaidi baada ya kwenda Korea kufanya masomo ya vocal training. Kwa hiyo tumeamua kufanya kitu kikubwa zaidi, na tayari tumeenda kuchukua vibali vya BASATA na baadaye TRA ili tuweze kuwasaidia wanamuziki na waimbaji Tanzania.
SJ Production inakuja na utofauti gani mkubwa kwenye ulimwengu wa muziki?
Utofauti mkubwa wa SJ kwanza ni maproducer. Tumeamua kutafuta maproducer wa Tanzania hii, lakini tumeenda mbali zaidi.
SJ Production imeanza kama studio. Je, kuna mikakati yoyote ya kuja pengine kuifanya au kuisajili kama lebo?
Yaani huo ndio, yani sijui kama ulikuwepo, yani hiyo ndio mkakati tulionao na ni mkakati wa haraka sana. Tulichokifanya sisi tumeanza kama na audio, lakini wasanii wa kwanza watakaorekodia hapa watafanyiwa video na SJ Production, kwa sababu tumejaribu kuangalia tumejaribu kuangalia makampuni mengi ya video hapa, tukaangalia na kamera wanazotumia. Sisi tumeamua kuleta kamera zinaitwa Black Magic. Ni kamera kubwa sana za kisasa ambazo nakuhakikishia baada ya mwezi kama mmoja zitakuwa hapa. Na hizo kamera nadhani hapo hata hapo nje tumeamua tutaweka ulinzi mkali sana wa Masai kwa sababu ni kamera nzuri, na hiyo yote ni kuleta mageuzi. Kwa hiyo tutakuwa na lebo, lakini vile tunafanya na video, tutafanya na video, lakini kama nilivyokuambia tunaingia kwa undani zaidi, tutahakikisha tunawaandikia watu nyimbo zao na kurekebisha hizo nyimbo zenyewe, lakini tutahakikisha vile tunawatungia wale ambao tutaona nyimbo zao sio nzuri sana. Mwisho wa siku tufanye kitu ambacho kitaipresent Tanzania. Mwisho wa siku tutaleta ajira, tutamsaidia Rais John Magufuli kuajiri wa Tanzania wengi katika eneo hili la muziki na uimbaji.
Katika kuifanya SJ Production kuwa lebo, vigezo vipi ambavyo vitazingatiwa zaidi kwa msanii kuweza kusainiwa SJ Production?
Kigezo cha kwanza, mimi ni mwalimu wa vocal training. Nimesomea, nimejifunza kitu kinaitwa sifa nne za kuwa mwimbaji bora. Sifa ya kwanza ni mwimbaji yeye kuwa bora. Tunaposema sifa nne za kuwa na albamu bora mkononi, sifa namba 1 ni mwimbaji awe bora. Na ubora sio wa kuweka makeup na kunyoa na kuweka, oh, hapana. Ubora ule ni wa kuimba vizuri. Sifa ya pili ni ya tungo, yani tunzi. Mwimbaji awe na nyimbo nzuri, yani kwa maana ya mashairi. Sifa ya tatu, atafute studio bora ambayo ndio hii imeletwa sasa SJ. Na sifa ya nne awe atafute na wapigaji au wanamuziki wazuri. Sisi tulichokifanya tayari tuna mwanamuziki mzuri ambaye atawaandaa na wanamuziki wengine. Lakini sifa ya tano ni kuwa na video nzuri. Hivyo vigezo vitano SJ tumeamua kuvizingatia kwa kiwango cha kimataifa.
Umezungumzia vigezo vitano ambavyo SJ imeamua kuvizingatia, lakini hujazungumzia vigezo ambavyo SJ kama SJ itaviangalia ili kuweza kumsainisha msanii endapo SJ itakuwa lebo ya muziki.
Kitu cha kwanza tunaelewa kwamba kuimba ni talent, ni talent. Kuimba ni kitu ambacho mtu anaweza kazaliwa nacho, sio kitu ambacho kinakuja tu from nowhere. Na kuna watu wengi ambao wasanii wengi tunao lakini sio waimbaji wazuri. Lakini kuna waimbaji wanaoimbia studio, wanatengenezwa na studio, lakini kuna waimbaji wanaoimba wenyewe, anaweza kaimba hapa na akafanya kitu kizuri. Kwa mfano mimi naweza nikaimba hapa. Kwa hiyo nimeimba mwenyewe vizuri kama mwanamke, lakini ni mwanaume. Kwa hiyo tutazingatia kigezo cha kwanza, mwimbaji atakayekuja hapa kwetu awe na uwezo wa kuimba vizuri. Lakini hata kama hajaimba vizuri, tutajaribu kumnoa tuone kama anaweza kaimba vizuri. Asipoimba vizuri, huyo hajatufaa kwa wakati huu. Lakini kigezo cha pili, awe na uwezo wa muonekano mzuri kwenye video. Kwa hiyo lazima tumtengeneze, kwa sababu video ni muonekano wa nje, audio ni muonekano wa ndani, inaanzia ndani. Video ni kumtengeneza mtu, na mtu yeyote anatengenezeka. Kwa hiyo SJ tumeamua tutakuwa na vigezo vya kumtengeneza mtu na tutawachukua watu ambao wanatengenezeka. Kwa maana ya kwamba mtu akifanya video yake, ndio maana hapa tumeamua kutafuta video queens. Huyu ni mmoja wapo ni video queens, lakini watakuwa sasa hivi tunao kama watano, wakiwepo na wakina dada wawili wa Kihindi ambao wao watakuwa mtu akija kufanya video yake. Watu wengi wamejaribu kuona, wanaona labda video za gospel, tuseme gospel, pamoja na kuwa tutafanya na secular kidogo, lakini watu wengi wamekuwa wakiona video za gospel labda ni video ambazo zimepitwa na wakati au zina viwango. Sisi tumeamua kuingia kwenye mizizi zaidi ili kufanya video nzuri
Kina dada wawili wa
wa Kihindi.
Asante sana. Tunakuja kusikia kutoka kwa mdada hapa ambaye naye umemzungumzia ni modo. Kidogo tu jitambulishe jina lako, utuambie ni modo tu au pia talent ya uimbaji ipo na una mikakati gani kupitia SJ Production.
Asante sana, naitwa Tina Mzava, ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili na pia nafanya modeling kwenye waimbaji kama nyimbo ya Gula Gosbet nilifanya modeling na waimbaji wengi sana. Alpha Ifunda nimefanya pia modeling kwenye nyimbo yake. Kwa hiyo nafanya nyimbo nyingi, japokuwa pia ni mwimbaji binafsi.
Nikushukuru sana, nisikie pia neno moja au mawili hivi kutoka kwa brother hapa. Jina lako kwanza.
Shukuru, naitwa Alfred Funda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Hatuko pamoja SJ hapa, kuna vitu vikubwa vinakwenda kufanyika kwa watu wakae mkao wa kula.
Asante sana. Much respect kwako mkali ambaye tumekuwa wote pamoja. Za pili ni kwa wakali ambao nipo nao hapa SJ Production. Za tatu ni tuma big director Amani Madebe. Sina la ziada, naitwa Kelvin Shayo, tukutane at Shayo TZ Instagram. Usahau pia kutufollow at Global Publishers Facebook pamoja na Instagram, Twitter ni at Global Habari. Kwa sasa hivi ni watakie wakati mwema, tukutane katika vipindi vingine.
Wow. Au! Au! Oh, yeah.
SJ, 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 kwa audio bora SJ, kwa video bora SJ,
SJ,
SJ, SJ,
SJ,
SJ,
kwa audio bora,
SJ, kwa audio bora SJ, kwa video bora SJ, SJ, SJ Production.
kwa video bora, yeah, oh.